Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo? Ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni Jumapili ya Pasaka, tarehe ni 27 mwezi wa Machi mwaka 2016. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Endapo uchaguzi ungeitishwa sasa hivi, Rais Uhuru Kenyatta angechaguliwa kwa wingi wa kura. Utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack unaonyesha kuwa Uhuru Kenyatta anaongoza kwa asilimia 45 dhidi ya kinara wa CORD Raila Odinga na asilimia 29. Mrengo wa Jubilee umeonekana kuimarika zaidi ukipata asilimia 40 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo umaarufu wake ulikuwa asilimia 37.5. Huyu hapa afisa mkuu mtendaji wa Infotrack.
The poll was conducted just like the other one when you were here, 6th to 10th March. This is the continuation of that poll. 1,800 respondents, and the 1,800 respondents then translates to plus or minus 2.31 margin of error. What that means is the data that we show you, if it is 10%, it could be 12.3, or it could be 8.7 point, whatever it is, right? Plus or minus, right? And then when we say it's at 95 degree percent of confidence, what that basically means is that every single time you ask this question, you should get the same answer 95 out of 100 times. 5% of the time, things might be different. All factors left constant. So we picked 26 out of the 47 counties, half of the counties, because we didn't want to water down. The sample is not big enough that you can allocate it to 47 and get any meaningful results. And within those counties, we then picked the sub-counties, which are the constituencies, and then randomly picked those and then picked the wards, randomly picked the wards within those counties, right?
Na basi mtazamaji, twende moja kwa moja hadi afisi zetu zilizo katikati mwa jiji katika studio zetu za I&M, ambapo mwanahabari wetu Jeff Kirui yupo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na utafiti huu. Jeff, iwapo unanipata, basi tueleze zaidi kuhusiana na utafiti ambao umeendeshwa na Infotrack.
Naam, asante sana Mary Kilobi. Utafiti huu ulifanywa tarehe 6 hadi 10 mwezi huu wa Machi, na watu waliopata fursa ya kuhojiwa ni takriban 1800 na walitoka katika kaunti 26 kati ya 47. Na baadhi tu ya masuala ambayo yameibuka kwenye utafiti huu ni kwamba walikuwa wanaangazia pia kiwango cha imani cha Wakenya kwenye taasisi muhimu, hasa wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka 2017, na imebainika kwamba idadi asilimia 69.7 ya Wakenya hawana imani na tume iliyopewa fursa ya kuangazia masuala ya ufisadi ama tume ya EACC. Pia idara ya mahakama, Wakenya wanasema kwamba hawana imani, asilimia 60.5 ya watu wanasema kwamba hawana imani na idara ya mahakama. Pia ile tume ya kuangazia uchaguzi, tume ya IEBC, Wakenya wanasema kwamba hawana imani nayo, asilimia 54 ya Wakenya. Na kumbuka kwamba wiki iliyopita ama wiki kadhaa zilizopita kumekuwa na shinikizo kwa tume hiyo kubanduliwa. Mirengo yote ya kisiasa humu nchini, CORD na Jubilee, wakisema kwamba hawana imani nayo na hawezi kuongoza uchaguzi mkuu mwaka 2017. Kumbuka kwamba hii ni baada ya uchaguzi mdogo wa seneti kaunti ya Kericho na pia uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi. Pia kuna masala ya ama mirengo mikuu ya kisiasa, watu wanasema kwamba wana imani ama wanaunga mkono serikali ya Jubilee kwa asilimia 40.4, CORD kwa asilimia 30.8, alafu Amani Coalition inayohusishwa na mwanasiasa Musalia Mudavadi kwa asilimia 1, Eagle Coalition yani kwa asilimia 0.2. Kumbuka kwamba mwaka uliopita Jubilee ilikuwa imepata alama asilimia 37.5. Hii inaonyesha kwamba umaarufu wake umepungua kwa kiasi fulani, umeimarika kwa kiasi fulani. CORD pia ilikuwa na CORD ilikuwa na asilimia 30.8, Amani asilimia 1. Na umaarufu wa wanasiasa, Raila Odinga ana asilimia 28. Ikizingatiwa na mwaka uliopita ambapo alikuwa na asilimia 0.8 na asilimia 28.7, kumaanisha kwamba umaarufu wake umepungua kwa kiasi fulani, kiasi 0.7. Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa na asilimia 45 kwenye Kwenye utafiti huu mwaka uliopita alikuwa na asilimia 33.7, kumaanisha kwamba umaarufu wake umeimarika kwa kiwango fulani, labda kwa asilimia 12 au 13 hapo. Peter Kenneth alikuwa na asilimia 2.2, William Ruto asilimia 1, Moses Wetangula, seneta wa Bungoma, Martha Karua na Musalia Mudavadi wote walikuwa wameshikilia chini ya asilimia 1. Naam, alafu pia Kilobi, kumekuwa na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa katibu wa masala ya siasa wa CORD ambaye ni Opiyo Wandayi akifutilia mbali utafiti huu akisema kwamba hii ni mbinu ya Jubilee kugeuza mtizamo wa Kenya kutoka kashfa ambazo zimekuwa zikikumba serikali hii ya Jubilee kama vile ufisadi na masala mengine. Naam, Kilobi.
Na pengine Kirui, kama unaweza kutueleza ni sababu zipi ambazo ziliangaziwa kuongeza umaarufu wa Rais Uhuru Kenyatta ikizingatiwa kwamba kumekuwa na ukosoaji mwingi wa serikali yake?
Naam, Mary, hapo hatukuweza kubaini zaidi, manake maswali yalikuwa kiulizwa tu ni wapo wanaunga mkono serikali. Ilikuwa yale maswali ambayo unapata tu fursa ya kujibu, wala huwezi toa maelezo zaidi.
Na asante sana Jeff Kirui, na basi mtazamaji ataweza kutuandalia taarifa mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi, na ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na utafiti huu ambao umefanywa na shirika la Infotrack. Na tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Kenya Elijah Buhala amewataka Wakenya kujiepusha na ukabila na desturi zote ambazo zinaweza kuleta mgawanyiko katika nchi, hasa katika uchaguzi ujao mwaka 2017. Askofu huyo mkuu ambaye anatakiwa kustaafu katikati ya mwaka huu vilevile aliwataka wanasiasa kustaarabika na kujiepusha na matamshi ya chuki ambayo yanaweza kuleta uchochezi humu nchini.
Today is a time to put down, put away all that holds us back. For Kenyans, we want to say that there is hope in restoring everything that we think is lost. There's a great hope to bring back trust between families, trust between individuals. We need to bring trust back to the institutions that have been formed to run the society. I particularly will appeal to all of us to bring trust to the Electoral Commission and also ask that people given the responsibility to run the elections of this country work hard and also bring trust to their work.
Na serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetoa onyo kwa wadau wanaohusika katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka nchini NCPB dhidi ya kushirikiana na matapeli kwa kuwafilisi wakulima jasho lao hasa kwenye masuala ya uuzaji wa mbolea. Akizungumza mjini Eldoret katika kikao ambacho kilihudhuriwa na maafisa wa usalama, wadau wa kaunti pamoja na wakulima, Waziri wa Kilimo Willy Bett amesema tayari wahudumu watatu wa bodi ya NCPB wamechukuliwa hatua ya kisheria baada ya kupatikana wakiuza mbolea bila kuzingatia taratibu mahususi.
We are also monitoring some businessmen who are colluding with our internal staff, and we are going to take action on that.
People who are trading with government fertilizer, your days are numbered. If you know you've been trading and you know you've been doing such things, my friend, if I were you, I would be in my house hiding, because now things are different. So let us take things very seriously. And as I said, I don't know what happened to our morals. This is government fertilizer. This is fertilizer that is supposed to help our farmers.
I want to urge all farmers, all members of the public who have information to share with us, because it will be very vital so that we put to an end this perennial problem of cartels and the syndicates that have taken advantage of the situation.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nami katika awamu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Na basi ungana nami kwa awamu ya pili kwenye KTN News. Tuendelee na taarifa zaidi mkiwemo mechi ya Harambee Stars ikimenyana na Guinea Bissau. Mtazamaji, utaungana na mwanahabari wetu Abula Ahmed ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na matarajio ya Wakenya. Basi usiende mbali. Jina langu ni Mary Kilobi.